Vichocheo au vitu ambavyo vinamsababisha mtu kutumia madawa ya kulevya.
Kujiunga kwenye starehe hasa klabu za usiku.
Matumizi ya dawa tiba zenye asili ya dawa za kulevya bila kufuata ushauri wa daktari.
Utandawazi na matumizi ya mtandao wa kijamii.
Kukosa shughuli za kufanya.
Malezi mabovu kutoka kwa wazazi au walezi.
Kuiga tabia na kupenda kujaribu kutokana na msukumo rika.
Mila na desturi mbalimbali.
Kukosa elimu zaidi juu ya madawa ya kulevya.
Urahisi na upatikanaji wa madawa ya kulevya.
Madhara mengine ya muda mrefu: magonjwa ya akili, moyo, ini, mapafu, ukimwi, magonjwa ya ngozi, kiharusi pamoja na utapiamlo. Hayo yote husababisha kifo.
Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas. Mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya nchini kanda ya kaskazini leo hii wameadhimisha kimkoa siku ya kimataifa ya kupiga vita dawa za kulevya duniani katika viwanja vya Gymkhana vilivyopo jijini Arusha, huku kauli mbiu ya mwaka 2024 ikiwa ni wekeza kwenye kinga na tiba dhidi ya dawa za kulevya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutumia fursa hii kukushukuru kama Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA Kanda ya Kaskazini, hususan kamishna wetu kwa kukubali ofisi yako ya kanda ziwe makao makuu hapa Arusha, lakini pia ushirikiano wako unaotupa kama mganga mkuu, kwa sababu kwanza Mati Clinic iko pale hospitali ya Mount Meru ambako ofisi yako ipo, lakini pia unapojitoa katika kuwasaidia kuchanganua changamoto mbalimbali katika ile Mati Clinic. Pamoja na hapo, nawashukuru sana Kanisa la Kisabato Jimbo Kuu Kanda ya Kaskazini, taasisi za serikali, asasi za kiraia zinazofanya kazi na DCEA, wadhamini pamoja na wajumbe wa kamati kwa maandalizi mazuri ya maadhimisho haya. Pia niwashukuru wadau mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine wamechangia katika kufanyika kwa maadhimisho haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho ya Siku ya Kitaifa ya Kupinga Dawa za Kulevya kitaifa kufanyika jijini Mwanza katika viwanja vya Nyamagana. Lakini pamoja na hilo, maadhimisho haya kama nilivyosema hapo awali, tunategemea mgeni rasmi kuwa Rais wa Jamhuri, lakini kwa hapa Arusha tumeona ni vema tukakutana kwa pamoja kwa ushirikiano wa makanisa ya Wasabato kwa jiji la Arusha kufanya maadhimisho haya leo tarehe 23 mwezi Juni mwaka 2024. Kauli mbiu ya mwaka huu ni wekeza kwenye kinga na tiba dhidi ya dawa za kulevya. Kauli mbiu hii inatoa ujumbe kwa jamii kuwa watu wote inabidi tutie nguvu kwenye kuikinga jamii, hususan watoto na vijana wasijihusishe katika matumizi au biashara haramu ya dawa za kulevya. Pia kwa wale wote ambao wameshaathirika katika matumizi haya, basi tusiwaweke mbali kwenye kuwapatia huduma za matibabu ya uraibu wa dawa za kulevya, badala yake au badala ya kuwanyanyapaa. Tusiwanyanyapae waraibu wa dawa za kulevya kwa sababu hamna anayejua kesho yake hapa, na tunaambiwa kwamba tusijiwambafai au tusiende kifua mbele ukisema kwamba mimi siwezi kutumia dawa za kulevya au hata siku moja siwezi kuingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Abadani aslan, ni mpaka pale unapoingia kaburini ndio unaweza ukasema hivyo wewe na nafsi yako. Kwa hiyo tusiwanyanyapae wenzetu. Wametoka kuongea hapa, na naweza nikawaambia kwamba aliyetoka kuongea hapa yeye ni mati namba 3. Anapata huduma pale Mati Clinic Mount Meru, lakini mke wake ni mati namba 1. Kwa hiyo unaweza ukapata picha kwamba dawa za kulevya kwenye mahusiano ni kichocheo kikubwa cha mtu kuingia kwenye matumizi haya. Kwa hiyo watoto mlioko hapa, vijana mlioko hapa, wazazi, tukae kwenye mstari wetu, lakini pia watoto, naamini kabisa mna ndoto zenu, mnataka mfike mahali fulani. Vijana mlioko vyuoni na kadhalika, scout mlioko hapa, mnaweza mkawa na mahusiano, lakini nimetoa huo mfano kwamba mati namba 1 na mati namba 3 ni wana mahusiano mpaka sasa hivi ni mtu na mke wake, lakini waliingia kwenye matumizi kwa sababu walikuwa kwenye nini? Kwenye mahusiano.
Kwa hiyo nawasihi sana msijiingize kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Kwa nini tumeamua kushirikiana na Kanisa la Kisabato? Tumeamua kushirikiana na Kanisa la Kisabato kwa sababu kuna uhusiano mkubwa kati ya mtu kujihusisha na matumizi au biashara haramu ya dawa za kulevya na kukosa imani ya Mungu, malezi ya kidini, lakini pia tunaamini karibia dini zote zinakataza waumini wao kujihusisha na dawa za kulevya kwa sababu ya dawa za kulevya zina madhara makubwa sana kiafya, kijamii, kiuchumi, kiusalama, kimazingira na kadhalika. Hivyo tukaamua kuunganisha nguvu ya kanisa ili kwa pamoja tuweze kukomboa jamii yetu. Aidha, katika kipindi cha kuanzia mwezi Oktoba 2023 hadi Juni 2024, DCEA Kanda ya Kaskazini imefanikiwa kutoa elimu kwa watu zaidi ya 300,000 katika makundi mbalimbali kama vile watoto, wanafunzi, vijana, wazee, wahudumu wa sekta ya afya, mashuleni, vyuoni, taasisi za serikali na zisizo za kiserikali, migodini, mipakani, maskani, vyombo vya ulinzi na usalama, vyombo vya habari, maadhimisho, lakini pia mtaani na mikutano ya wananchi. Tumefanikiwa kufanya operesheni zaidi ya 50 kwa kanda ya kaskazini ikijumuisha mikoa minne ambayo ni Kilimanjaro, Tanga, Manyara na hapa Arusha. Lakini pia tumefanikiwa kuteketeza mashamba yaliyokuwa yakilimwa bangi pamoja na kuteketeza bangi iliyovunwa pamoja na mbegu zenyewe za bangi. Aidha, tumefanikiwa kupeleka kesi mahakamani na kuwafunga wahalifu kadhaa miaka 30 na wengine jela maisha. Pia tumefanikiwa kuzisaidia asasi za kiraia kutoa elimu au kuziwezesha pamoja na kazi yao wanayoifanya ya kuwapeleka waraibu wa dawa za kulevya kwenda kupata huduma Mat Clinic. Lakini pamoja na hilo, naomba niwatoe shaka waraibu wa dawa za kulevya kwa sababu mamlaka imepokea vifaa mbalimbali kutoka Wizara ya Afya kwa ajili ya shughuli za ujasiriamali, na zoezi hili liko katika mpango, tunaandaa mpango wa huduma hii ili iende sambamba, lakini pia dhumuni maalum ni kwamba msiweze kurudi kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Kama dada alivyotoka kusema pale kwamba changamoto kubwa ni wao kurudi kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Basi naomba ondoa shaka, sasa hivi tuko kwenye mpango wa vifaa vimeshafika na tuko kwenye mpango wa kutengeneza utaratibu maalum ili viweze kuwafikia na muweze kupata shughuli za kujikimu kimaisha. Pamoja hilo napenda kuchukua nafasi hii ya kipekee kabisa kushukuru uongozi wa Kanisa la Kisabato Jimbo Kuu la Kaskazini, ofisi ya mkuu wa mkoa Arusha, taasisi za kiserikali na asasi zinazofanya kazi na DCEA pamoja na wadhamini kwa kupokea kwa mikono miwili jukumu la kuandaa maadhimisho haya. Tunatambua kuwa majukumu mlionayo ni mengi, lakini pamoja na hayo mmekubali kushirikiana pamoja na wadau mbalimbali katika kutekeleza jukumu hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho nahitimisha kwa kushukuru taasisi zote za kiserikali zilizojumuika hapa, wamekuja kutuunga mkono ikiwemo Jeshi la Polisi.
Mimi kwa jina naitwa Dr. Charles Rashid Mkombachepa, ni mganga mkuu wa mkoa wa Arusha. Ndugu washiriki, napenda kutumia fursa hii kushukuru Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA Kanda Kaskazini, Kanisa la Waadventista wa Sabato Jimbo Kuu la Kaskazini, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Arusha, taasisi na serikali na asasi za kiraia zinazofanya kazi na DCEA, wadhamini pamoja na wajumbe wa kamati kwa maandalizi mazuri ya maadhimisho haya. Pia ni washukuru wadau mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine wamechangia katika kufanikisha maadhimisho haya. Ndugu washiriki, maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kupiga vita dawa za kulevya duniani kitaifa yatafanyika katika uwanja wa Nyamagana kuanzia tarehe 28 mpaka 30 jijini Mwanza. Mgeni rasmi wa maadhimisho hayo ya kitaifa anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Pia kimkoa, maadhimisho haya yanafanyika hapa uwanja wa Gymkhana jijini Arusha kwa ushirikiano kati ya Kanisa la Waadventista wa Sabato SDA Jimbo Kuu la Kaskazini na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCI Kanda ya Kaskazini. Kauli mbiu ya mwaka huu 2024 ni wekeza kwenye kinga na tiba, wekeza kwenye kinga na tiba. Nashukuru sana. Aidha, kanisa lina moto usemayo jali afya yako, jali afya yako. Kauli mbiu hii inatoa ujumbe kwa jamii kuwa watu wote inabidi tutie nguvu kwenye kuikinga jamii, hususan watoto na vijana wasijihusishe katika matumizi na biashara haramu ya dawa za kulevya. Pia wale wote ambao wameshaathirika basi tuwekeze kwenye kuwapatia huduma za matibabu ya uraibu wa dawa za kulevya. Pia nichukue fursa hii kuwashukuru kanisa la SDA kwa kuwekeza sana kwenye rika mbalimbali katika kuhakikisha tunatoa elimu ya mwenendo bora wa maisha ya kijamii na kiimani ambao mwisho wake utasababisha watu waondokane na athari zote hizi ambazo sisi tunazizungumzia. Lakini pia nichukue fursa hii pia niwashukuru Mamlaka ya Kupambana na Dawa za Kulevya Kanda ya Kaskazini. Kwa kweli nikuhakikishie, nilikuwa na mkuu wangu pale anasema tulikuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali wengi sana. Kila tukio linalofanyika ambalo linahusu aidha kijamii, aidha mambo ya afya ya akili, lakini tunaona kwa sababu dawa za kulevya zenyewe ni mtambuka, zinaathiri kila eneo. Tunajaribu kuintegrate, kuingiza kule na kuona kwamba hii elimu inafikia makundi mbalimbali. Kwa hiyo niwashukuru pia kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, umoja wa kanisa letu ulimwenguni katika mafundisho yake makuu ni pamoja na kukataza, kutengeneza na kutumia aina zote za vileo. Sisi tunakazia kabisa pombe, tumbako, niseme tu sumu zote, alcohol, caffeine zote mahali ambapo zinaweza kupatikana, kiasi kwamba matumizi hayo yanamwondoa mtu katika hali yake ya kawaida, kiasi cha kushindwa kufanya wajibu wake kama mwanadamu, kama Mwenyezi Mungu alivyomwagiza. Na hasa pale pia uwepo wake katika jamii unapoonekana unakosa thamani. Na si hivyo tu, anaposhindwa pia kufanya maamuzi stahiki yanayotakiwa kwa sababu ya matumizi hayo. Kwa hiyo kanisa letu liko mstari wa mbele kabisa katika kuelimisha na kupinga aina zote za dawa za kulevya zinazoleta madhara. Niseme tu kwa ufupi, kama programu ilivyoletwa mbele yetu na vijana wetu, ilitosha kabisa mimi nisisimame na kusema kitu, maana uwakilishi wote ulisemwa na vijana wetu. Tunajikita katika maandiko matakatifu wa Korinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na 17. Maandiko yanasema, au humjui nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yenu? Mbaya zaidi, mstari wa 17 unasema ya kwamba ikiwa mtu ataharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Madawa ya kulevya hayajengi afya ya mwanadamu, yanaharibu afya ya mwanadamu. Na hivyo hatuchukulii tu ya kwamba madhara haya yanaishia katika ulimwengu kwa maisha haya, ya kwamba hata baada ya kufa, ikiwa hatutakuwa mawakili waaminifu wa kutunza afya zetu, Tunasubiri hukumu ya mwisho. Mungu atamwangamiza mtu huyo milele. Kwa
Nilikuwa ni mtumiaji wa madawa ya kulevya. Ni mtoto niliozaliwa wa kwanza katika familia ya mama yangu, tukiwa watatu. Nilianza kutumia madawa ya kulevya mwaka 2018 na ni mtoto niliweza kutumia hela za mama yangu kwa masomo. Nimesomea Nairobi la kwanza mpaka la nane, form 1 mpaka form 4, nikaanza kwenda chuo kusomea uhakimu, nikaishia katikati. Kilichosababisha kuingia kwenye madawa ya kulevya ni kampani ya marafiki. Nilikuja huku ili kuweza kusalimia ndugu jamaa wa mama yangu, lakini nikajikuta naingia kwenye kampani ambazo hazifai. Nilianza kutumia bangi, nikaona bangi haitoshi, ikabidi nianze kutumia tena na unga. Nimetumia unga kwa muda takriban miaka 4, na madhara niliyoyapata kwenye unga ni mengi sana. Nilikuwa mwizi, sifai kwenye jamii, yaani nilikuwa siwezi hata kukaa na watu. Nikikaa na watu dakika chache, watu wanaanza kukaa kwa umakini, jamii ilinitenga. Yaani nilikuwa na vitu vingi sana vya kufanya ili kuweza kurudi kwenye jamii. Baada ya hapo niliwezekana mpaka kuondoka nyumbani kwa tabia zangu na kulazimika kukaa mitaani ili kuweza kupata nachokihitaji. Madhara niliyoweza kuyapata kwenye utumiaji wangu ni kwenda kituoni, kuishia mahakamani na haswa kwenye uzazi wangu pia. Mwaka 2021 niliweza kukutana na kitengo cha Kimara pia na kikanipa mafunzo. Baada ya mafunzo yale niliweza kupelekwa Mount Meru na kuanza matibabu ya methadone. Kwenye methadone nilikuwa mgumu sana kwenye matibabu, lakini wakuu wangu waliweza kunisisitizia na wenzangu wa asasi ya Kimara pia walikuwa wakiweza kunisisitizia nibaki kwenye matibabu, japokuwa ilikuwa ni ngumu kwangu. Nilijitahidi, lakini mwisho wa siku Mungu akaniunga mkono. Sasa hivi ni mama wa mtoto mmoja, ana miaka 2.
Asante sana, makofi jamani, tafadhali.
Nafanya biashara ya kukaanga mihogo, na nilikuwa ninaombi serikali iweze kutuangalia sisi, maana wengi tunamaliza dawa tunarudi mtaani, mwishowe tuna relapse, tunarudi kwenye madawa, hatuna cha kufanya. Tukimaliza dawa ni mtaani. Kama mimi yani mpaka kuuza mihogo nimepambana sana, niko stendi na kaanga mihogo. Sasa hivi jamii inaniona naweza kufanya kila kitu kama mama, na ni mama wa familia.
Mkipita stendi miogo kwa dada, jamani, jamani, stendi.
Asanteni.
Asante sana, asante sana Latifa. Basi anafuata mwakilishi mwingine naye pia ataongea.
Ndio, kwa jina naitwa Fredrick Remy. Yeah, mimi ni mzaliwa wa hapa hapa Arusha. Ndio, niko hapa mbele yenu leo nikiwa kama kijana ambaye nilipitia kwenye hili nilite ni balaa la madawa ya kulevya. Ndio, mimi kwa kifupi, mimi nilianzia nikiwa shule. Mimi pia wazazi wangu waliweza kunipush kielimu. Elimu yangu mimi nilisomea Kampala, Uganda. Nilipofika kule nilikutana na kampani za marafiki kama kawaida. Katika hiyo situation ya design hiyo nikajikuta nimeingia katika matumizi ya dawa ya kulevya aina ya heroin. Kweli kabisa niliteseka sana katika ile hali, maana mwanzo sikujua kama drug ya heroin ukiitumia ikikuingia unakuja kuwa addicted kiasi gani, lakini ilivyokuja kuniingia nikawa sasa imeshaingia mpaka hata kwenda shule tena inakuwa ni kazi, kwenda class inakuwa na doji. Yani ikawa imeniingia, yani ile wanaita arosto, yani arosto ilikuwa ni kali sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nilipotoka kule nilishindwa kumaliza chuo. Nilisoma mwaka wa kwanza, wa pili, katikati nikashindwa, nikarudi nyumbani. Ulitokea msiba wa mama huku, nilipokuja huku nikashindwa tena kurudi kwenye masomo kwa sababu dozi yangu ilikuwa imeshakuwa juu sana. Nashukuru Mungu, nimeishi maisha ya shida, nikutana na kampani tofauti katika ile hali ya kutafuta dawa za kulevya. Nimeteseka sana, nimegombana, nimeumiza watu, marafiki zangu wa karibu, familia yangu.
Mzee alikuwa ananitegemea mimi kama kijana wake, lakini nilikuja nikamwangusha kwa sababu sikufanya vile ambavyo ilikuwa ni dream yangu na ni mtu alikuwa ananiamini. Kwa hiyo nimeteseka sana katika struggle ya kurudi katika hali yangu ya kawaida. Vile vile nimeweza kupoteza vitu vingi sana, ilifikia mahali nimeuza vitu mpaka nyumba yenyewe, nyumba yangu ambayo nilikuwa naisimamia mirathi, maana ilikuwa ni nyumba ya mama, iliweza kupotea kiutani utani tu hivi hivi kwa sababu ya dawa za kulevya. Nilishindwa hata kufuatilia mahakamani. Nashukuru juzi Mheshimiwa Makonda alivyoleta juzi watu ambao wametapeliwa, na mimi pia ni mmojawapo, nimefikisha ombi langu pale na wananisaidia. Kwa hiyo niko hapa kwa kushukuru sana kwa sababu nina nafuu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu pia ni mtu ambaye ameweza kunipa hii nguvu, amenisaidia sana, pamoja na madokta wangu wa Mat Clinic, pamoja na kamba yangu ya nyumbani wa ICR, wale ndio waliweza kunifuata mtaani, wakanitafuta, nikakutana nao, wakanipa elimu. Kitu kikubwa tulikuwa hatuna elimu kabisa ya dawa za kulevya, lakini wale wa ICR walivyonipa elimu nikaweza kutambua, kwa sababu nilikuwa na IQ yangu ya kutosha, nikajua kumbe hichi kitu ni tatizo kiasi hiki. Kwa hiyo basi nikaingia pale, Mungu akanibariki vizuri, nikaendelea vizuri katika dozi yangu ya Mat Clinic. Vile vile tukapata paka na hizi ajira, maana mimi ni balozi najitolea sasa hivi, niko na YCR, naenda mtaani kuwatafuta waraibu wenzangu na waleta kwenye matibabu pia, na naona sasa hivi wamefika karibia 600 wanaenda 700. Namshukuru Mungu kwa hiyo nguvu, kwa sababu kwa ile hali ambayo nilikuwa nayo sikutegemea kama ningekuja kuwa, nilikuwa nimeshakata tamaa kabisa, nimepoteza vitu vya thamani nini, lakini naona vinarudi. Kwa hiyo mimi najua kabisa yani inawezekana kuishi vizuri bila madawa ya kulevya kabisa. Ndio.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.